Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo wa mzunguko wa pili wa kundi D, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mchezo huu unachezwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023, ukiwa ni mchezo wa pili kwa Young Africa, mchezo wa kundi D wa kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuifunga klabu ya soka ya Al Ahly, bonyeza like katika video yetu. Na kama ni Mtanzania unaamini Yanga watakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu nenda eneo la comment kama Mtanzania, tuambie kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania katika michuano hii mikubwa ya CAF. Kwa hiyo utaifa kwanza, mambo mengine baadaye. Fahamu kuelekea katika mchezo huu wa kundi D, tunaona kundi hili kwa sasa limeweza kuwaka moto kwa sababu kinara wa kundi hili ni Al Ahly ambaye amecheza mechi moja. Mechi yake ya kwanza alicheza dhidi ya Medeama ya Ghana na kushinda goli 3-0. Kwa hiyo Al Ahly wao katika kundi D wako kileleni wakiwa na alama 3, lakini Yanga Sports Club wao walicheza mechi yao dhidi ya CR Belouizdad pale Algeria na kupoteza kwa bao 3-0. Kwa hiyo Yanga anaburuza mkia. Ni muda sasa wa Yanga kuweza kupata ushindi ili kuweza kujinasua kutoka kule chini na kusogea juu. Ukiangalia ni mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi. Na ikumbukwe historia inaonyesha Yanga na Al Ahly wamekutana mara 4 katika miaka tofauti tofauti. Katika mara 4 hizi Yanga Sports Club walikutana mwaka 2014 ambapo Yanga waliweza kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 1. Walivyokwenda kule Al Ahly, Yanga waliweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini mikwaju ya penati ndio iliyoamuru Al Ahly kusonga hatua inayofuatia ligi ya mabingwa msimu huo mwaka 2014. Lakini mwaka 2016 Yanga walikutana na Al Ahly ambapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga aliweza kutoa sare ya goli 1-1, na katika mchezo mwingine uliochezwa Yanga Sports Club walipoteza 2-1 kule Cairo, Misri. Kwa hiyo tunaona historia inaonyesha Yanga amefungwa mara 2 na Al Ahly, huku sare ikiwa ni mchezo mmoja, na Yanga amewahi kushinda mara moja dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Na Yanga sasa hivi ni Yanga ya moto kweli kweli, ambayo ina mabalaa makubwa chini ya kocha Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Yanga imekuwa ni tishio na gumzo kubwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaamini kama Watanzania Yanga watakwenda kupeperusha bendera dhidi ya Al Ahly. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1. Kwa hiyo tunashuhudia fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula, huku namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Katika eneo la namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, huku namba 5 wake ni Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini viungo wa juu wawili, namba 6 atakwenda kusimama Dr. Khalid Aucho, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji Stephane Aziz Ki, namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, huku namba 11 atakwenda kusimama Max Nzengeli Mpia. Kwa tunaona Max sambamba na Pacome watakuwa wakibadilishana sometimes kwenda pembeni na kuingia ndani, lakini eneo la mshambuliaji atakwenda kusimama Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa kikosi hiki unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.